Yaliyotokea Oktoba 29. Jambo la kwanza, kuwe na uwajibikaji, yaani hii huwezi kukwepa. Lazima kuwe na uwajibikaji.
Uwajibikaji kwa namna gani? Kwa nani?
Haiwezekani mambo yote yale yametokea, hakuna hata mtu, hata junior tuliyesikia kwamba amewajibika kwa namna moja au nyingine sehemu. Uwajibikaji ni kitu muhimu sana. Watu wakiri, yaani watu wakiri ni nani aliyeamuru bunduki zipigwe. Zile bunduki, zile risasi sio za raia. Nchi hii, zile risasi, zile bunduki tunaziona kwenye mitandao, askari wanatembea bunduki, wanawevu machine guns, zile sio za mtaani. Na hata kama ukisema ni za mtaani, basi lazima kuna mtu awajibike kwa kufeli masuala ya security mpaka silaha zote hizo ziingie nchini na ziende kuangamiza watu wengi kiasi kile. Kwa hiyo tunahitaji uwajibikaji, tunahitaji watu wakiri.
Lakini huoni
Kuhusu vyama, umetaja vyama nini na nini, turudi kwenye uhalisia na ukweli tena. Lissu sio muhaini, wamwachie mwenyekiti wetu. Chadema imepigwa kesi za kihuni, naweza nikasema, ili kuitengenezea mazingira magumu ya kuizuia, sio kuita, maana kuna kumtengenezea mtu mazingira magumu na kuna kumzuia, ili kuizuia kufanya shughuli za siasa, waifungulie.
Lakini waliyeshitaki Chadema ni wanachadema wenyewe. Alikuwa makamu mwenyekiti Zanzibar yule.
Sawa sawa. Yeah. Naye anaweza kuwa muhuni tu au anaweza akatumiwa na wahuni. Anaweza kuwa muhuni au anaweza akatumiwa na wahuni. Na ndio shida yetu siasa za upinzani, hizi siasa za vyama vingi vya Tanzania. Dola ikiona kwamba inashindwa kukisapoti chama tawala, ile kateli yao, wanaanza kutumia sasa mbinu kama hizo, nyinyi kwa nyinyi, kuwahonga watu ili walete vurugu ndani ya vyama. Na hii haijaanza kwetu, toka hizi za kina Mrema tunasikia hizi story, NCCR waishatengenezewa. Wakiona tu kwamba hiki chama tishio, wanakitengenezea mazingira ya kukihujumu. Sasa kwa Chadema ni ngumu, kwa sababu Chadema sio chama cha viongozi. Wewe utampiga Sugu, utamuua Sugu au utampa hela Sugu, sijui afanye hivi na hivi kwenye chama, atatupwa nje. Mfumo wa yani mazingira ya tu ya siasa yatamtupa nje, wananchi watabaki na Chadema.